Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Yes, of course, mimi ni Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo Scott, that's my name. Why watatubu? Kuna haja ya watu kutubu nowadays?
Wakitubu wameshatubu, hamna haja ya kuexplain. Wana wameshatubu.
Sema jina lako ulichongea kwenye ramani ngumu sana, and at that time wanawake wengi walikuwa hawachani, inawezekana walikuwa wanachana lakini hawapati nafasi, ukaja kuonyesha kwamba yes, wanawake pia wanaweza, ukanyanyua ile ramani. Hivi do you think kuna haja ya kumnyanyua mwanamke mwingine kumtengeneza kile kizazi chako cha Rosa Ree, yeye aje kuwa mkali, pengine awatubishe wanawake wengine?
Definitely, definitely. Mimi kati ya dream zangu kubwa ni kunyanyua wanawake wenzangu. Mimi I am a feminist to the core. Yani napenda sana kuona mwanamke mwenzangu akiwa anafanya vitu vikubwa. Na ndio maana nika bring together collabo na Rosa Ree. Collabo na Rosa Ree ilikuwa ni project ya ambayo ni endelevu, bado inaendelea, ya kuweza kunyanyua vipaji kutoka street. Unajua watu ambao tunaonekana kwenye ma TV sawa ni wakali, lakini kuna wakali pia ambao bado hawajafika kwenye hiyo platform. Kwa hiyo nikataka kutumia platform yangu ambayo ninayo, hata watu wangu wachache wale ambao wananishabikia, wananipenda na kunisupport waweze kuwapenda na wengine ambao wanakuja. So ni kitu ambacho kinaendelea na natamani sana tupate vipaji vingi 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 zaidi ambavyo ni vipya. Lakini pia kuna project ambayo inakuja nimeifanya na Chemical pamoja na Frida Amani ambayo ni kubwa sana, ni kubwa sana. Italeta a lot of love kwenye industry kwa sababu tuna industry ambayo ni nzuri lakini ni changa na inahitaji kukua zaidi, lakini katika makuzi yake upendo ni kitu cha muhimu sana. So hicho ndio kitu ambacho mimi napenda kudumisha.
Miongoni mwa vitu ambavyo nowadays wasanii mnakuwa mkivifanya, sikuweka katika ile kundi, ila by majority wengi ya wasanii ni kutembelea upepo wa kike au jambo fulani. Rosa Ree hatukumuona kufanya hivyo, japokuwa kuna ile project yako moja ilikuwa umejichakaza chakaza damu, amini kwamba watu walijua labda ni kipigo stuff like that. Kwa nini haupendi kutembelea kike?
Kwa sababu haijawahi kunifeed. Mimi sijawahi kula chakula, yani nikanunua tonge langu la ugali kupitia kiki. Nafanya kupitia kazi ambazo nazifanya, mziki ambao unapendwa na watu wengi, na hata kwenye ule wimbo unajieleza wenyewe. Yani kwamba mimi sikutaka kuonyesha kwamba eti ni kipigo cha vipi, lakini ni kipigo cha maisha. Ndio maana ya ule wimbo wa Satan, kwamba maisha yanaweza akakupiga hata kama hutaonekana una damu damu all over, lakini maisha yamekugaragaza yani. So mwisho wa siku tusikate tamaa, hiyo ndio point yake. Yeah.
Tuzungumzie nyanja ya mahusiano, sasa kuingia sana mara nyingi. Kwanza mimi nilikuwa surprise baada ya kuona upo katika relationship kubwa and Silas, and then tukatoa Tatubu, ni miongoni mwa ngoma kali kwenye simu yangu, ni ngoma ambayo naisikiliza kwa sababu ina inspiration then big time. Lakini watu wengi tumezoea kwamba ukiwa katika mahusiano basi lazima utadrop kimziki. Kwako imekuwa tofauti kidogo. Reason ni kwamba shemeji pia anakupush kufanya kazi nzuri.
Yes, of course. Ni mtu ambaye amekuwa akinisupport, yupo kwenye timu yangu, amekuwepo kwenye timu yangu for so long, na because of that support inakuwa inanipa mimi nguvu zaidi ya kuweza kufanya kazi. Na katika hilo ni kitu ambacho naweza nikawahimiza watu wengine pia kwamba ukiwa na mpenzi wako anafanya kazi fulani, usimkatishe tamaa katika dreams zake. Tujaribu sana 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 kusapotiana kwa sababu akiendelea na wewe unaendelea. So it's the same for us.
Inawezekana dream zako alikuwa anazifahamu kitambo, maana kuna picha ambazo zinasambaa kwamba toka mko shuleni.
Sana sana sana. Anazifahamu tangia, yani mimi sio Rosa Ree, mimi sina hata sijui kama nitawahi kutoka. Na nilikuwa na chana chana tu shuleni kule na imba imba kwenye Parents Day meetings nini, lakini alikuwa ananisupport since then na mpaka leo. Yeah.
Sawa. Hebu tuambie, inakukera vipi namna gani mashabiki wa kibongobongo kuwagawanya wasanii zao kwamba hata kwenye matamasha mbalimbali ya nje, inakukera vipi desturi?
Mimi kitu kimoja ni wakumbushe watu kwamba sisi wote ni Watanzania. Na sisi wote especially tukienda nchi za nje, mimi nikienda kwenye, for instance, kama kwenye tuzo, kesho kutwa hivi tunaenda kwenye Afrima, na nikienda kule sijulikani mimi kama Rosa Ree kama mtu mmoja, najulikana kama Rosa Ree yule wa Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo at the end of the day we need to remember kwamba sisi ni watu ambao tunatangaza nchi yetu sisi wote.
Hamna mtu mmoja ambaye atatangaza zaidi ya mwenzake au atajulikana zaidi ya mwenzake katika kuipeperusha bendera. Wewe ukienda sehemu, wewe ni Mtanzania, watu watakuita, "Oh, you're that girl from Tanzania. Okay, yeah, I know you, you're from Tanzania." Unajua ukienda sehemu yoyote, yani watu watasema Tanzania kwanza kabla hawajasema jina lako. So let's remember that, alafu tudumishe upendo kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hiyo ni kitu ambacho ni kinasikikaga tu, kinasemwa semwa tu, lakini ni ukweli kwamba tukishikana mkono tunaweza tukaipeleka Tanzania mbali zaidi, lakini tukitengana tutabaki hapa hapa tu. Yeah.
So kuna haja ambacho labda kile Watanzania ambao pengine wanafanya show nchi za nje, kuna haja sisi mashabiki kuto kuwaumbua, labda huu hajajaza huu kajaza.
Kuna haja ya kuwasupport zaidi, maana mpaka mtu anaweza kufanya show nje, it's not a joke. Ni kitu ambacho kinahitaji nguvu. Show hii yenyewe kuiandaa na iko hapa Tanzania, hapa hapa nyumbani Dar es Salaam. Unaelewa? Ni kitu ambacho it's not a joke. Sasa imagine kuandaa show kama hii nje, Obiga. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakatisha tamaa wale wa nyumbani ambao ndio tunaenda kuwatangaza. Wao wao ndio wanakuja kutuponda. Unaelewa? Wale wa nyumbani ambao ndio tunawatangaza wanatakiwa, yes, huyu ni Mtanzania na ameweka show sijui sehemu fulani, sijui ameweka Antarctica wapi wapi wapi. We are there because of you. Kwa hiyo mtu ambaye ni Mtanzania akimwona Mtanzania mwenzake nje alafu akamsema vibaya, that's very stupid. Unaelewa? Kwa sababu anamtangaza. Mimi nakutangaza wewe. Unaelewa? Wewe ni ndugu yangu, wewe ni Mtanzania mwenzangu. Alafu nimeenda nje kutangaza nchi yetu, wewe unaniponda mimi. Kwa hiyo unaniponda, unanirudisha mimi nyuma au unajirudisha na wewe pia? Kwa sababu unarudisha Tanzania kiujumla nyuma. So at the end of the day, let's remember where we're from. Tukumbuke kwamba sisi wote ni Watanzania na we all represent team moja. Huwezi ukasikia mtu anashabikia mtu ni mchezaji labda wa Simba au wa Yanga au wa whatever football team, alafu hao wachezaji kati yao yani wanakuwa na beef wakati wanaenda wote kwenye goli moja. Haileti maana. Wote tunaenda kufunga goli moja. So at the end of the day, let's support each other. Pass the ball. Pass the ball. Yani mpigie pasi mwenzako ili tuweze kufika kwenye goli.
Swali la mwisho, mara nyingi wana wa hip hop huwaga hamuhitaji machawa, lakini kuhusu machawa nimeonekana watu kwamba Rosalie let's say kaenda kufanya show nchini Botswana hajajaza, lakini chawa wa mtu fulani ambaye pengine una beef naye huwa anatoa zile kasoro zako. Kuna haja ya machawa kupigwa cancel katika mziki wetu wa Bongo Flava na kila mtu afanye mziki wake, tubaki tu na mashabiki tu yani.
Chawa ni mnyama ambaye ananyonya mnyama mwenzake ili kusurvive, si ndio? Sasa wewe unaweza ukamhitaji mtu ambaye anakunyonya ili a survive wa nini? Hautaki kumhitaji chawa, unatakiwa kumhitaji mtu ambaye anakuongeza, sio anakunyonya. Unatakiwa umhitaji mtu ambaye anakuongezea. Mtu ambaye anachukua kutoka kwako is not, inakuwa ni relationship ambayo haina benefit kwa upande zote. Kwa hiyo mimi siku zote watu ambao wamenizunguka ni watu ambao mimi nawaongeza na wao wananiongeza. Nikimwona mtu ambaye haniongezi, cut off, bye. So me, I don't understand mambo ya chawa, sijai kuelewa. Yeah. Asante.
Mimi swali labda la mwisho baada ya Tatubu bwana, I think mimi sikio langu linahitaji kusikiza ngoma zako kama 20 kwa mpigo. I think album.
20 kwa mpigo zinakuja, album yangu inakuja next month, naitoa mwishoni next month. It's gonna be lit. Na Lunya is in it. Yebo.
Exclusive. Bongo